Mnapiga hii kelele mnapigia Ruto hii, wacha niwaambie kwanza, serikali inaendelea na kazi.
Hapana. We, sikuongeleshi tafadhali.
Na kazi saa hii, ile kazi serikali inafanya saa hii, wacha niwaambie, tutaendelea kupiga hapa kelele hapa Jeevanjee, lakini wale watu wa mashinani wataendelea kufaidika.
I'm above you. Sikuongeleshi. Sawa. Sikuongeleshi. Sitaki maneno yako tafadhali.
Number one, mtu ameniuliza wapi? Watu wa Mombasa, watu wenye wanatoka Mombasa wenye karibu na port. Saa hii as we are talking, port ile kuingiza imeingiza container ime increase na 17% ambapo zimefika almost 3.5 billion container, million container zinaingia port ya Mombasa. Hiyo si ni kazi ama sio kazi?
Zikienda wapi?
Na hiyo
Zikienda wapi?
zime unajua container imeingia,
Zinaingia zikienda wapi? Speaker. I have point of order, Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker, point of order. Point of order. Point of order. Nimeuliza point of Yeah.
Point of order. Your point of order.
Yeah, I want to
Zile ziko, tulieni bwana, huyo aongee.
What is your point of order?
Okay.
Ya pili, Mr. Speaker. Ya pili, Mr.
Okay.
Speaker.
My point of order is this.
Wacha tu
Your point of order.
I want him to tell us these containers ni za hewa ama ni zile zinakuja even to dry port here.
Sawa.
Kama ziko tuende tuone pale, na kama zinapita tutaona pia.
Sawa.
Unajua hapa East Africa
Atuelezee hapo vizuri. Yeah, because dry port
Ah,
kuna poti mara mbili.
imekuwa
umeshamuuliza, unajibiwa sasa.
Okay,
Hapa East Africa kuna poti mara mbili.
Sawa.
Kuna poti mara mbili. Kuna hii ya Tanzania na kuna hii ya Kenya. Na ukiona poti yetu inanawiri, inamaanisha Kenya inafanya biashara mzuri na other country. Watu wa Uganda wakichukua container zao kutoka nini, sisi ndio tunafaidika.
Niko na shuku kuja, niko na shuku tu.
Alafu iko watu wengine hapo wanakuja kupiga hapa kelele, oh Ruto afanye kazi, oh sijui nini.
Wednesday inakuanga holiday.
Tutaacha hii upuzi, Mr. Speaker. Hii upuzi tutaacha. Namba mbili, for the first time in the history of Kenya, for the first time serikali imetumia only one month, only one month ya December kujenga 400 and 4,500 classroom ya grade 9. Tukisema hapa
Mr. Speaker, Mr. Speaker.
unajua hapa vile mimi nimekuja hapa sijakuja kukudanganya ama nikwambie ile maneno yenye unafurahia. Unajua watu wengi hapa wanataka tu ule mtu atatusi Ruto ama ule mtu atafanya nini. Hatuko hapo kwa hiyo, sisi tunataka kupatia the correct information. Nikiendelea, watu wa Murang'a wako hapa. Saa hii statistics inasema kwamba affordable housing watu wa Murang'a wamefaidika kwa sababu pesa sasa iko ndani ya mifuko ya Kenya. Pale Murang'a unapata hapo watu wa Murang'a wanapiga hapa kelele, mnapiga nini? Mnapiga, mimi nataka kuambia exactly what's happening. Tukiendelea, Mr. Speaker, nataka kuambia leo saa hii since the formation of hii industry ya ndio namna gani?
Wacha kuangalia vizuri. Kama hivyo ndio uchumi ya
No, si wadanganyi.
Na anaangalia kutoka hapo. Anasoma kutoka kwa simu.
Hapana, sisi lazima niwaletee the fact. Wale na nini Kimilili sijui inaitwa namna gani?
Kusoma ni ile nashangaa.
Kimilili industry ile yenye iko Nyanza.
Source ya hiyo information.
Chemelil, listen. Chemelil Sugar Factory. Listen. Chemelil Factory ile yenye iko hapa Nyanza, for the first time imetengeneza profit ya 113 million. Sisi nani aingie? Sisi Ruto aingie. Nyinyi hapa mnataka tu waambia kwamba oh, Ruto amekataa kufanya kazi.
Kenya Power pia. Kenya Power umesahau.
By the way, the government is working. Na tuliwaambia mwaka huu.
Mwaka mtakosa ile hata kitu ya kusoma kuhusu Ruto hapa Jibandi.
Ai.
Unajua Mr. Speaker, hapo watu Jibandi wanajifanyanga vichwa ngumu na wanajua sana, lakini tumekuja kugundua hata hawafanyi research. Mtu hapa anapatikana kutoka kwao hajui ati kitu inaendelea kwao. Juzi Kiberega alituambia hapa tu kwao pale ati anatoka which country?
Vihiga.
Vihiga County. Ati Vihiga ati only one tap yenye imelaunchiwa na serikali.
Hata hiyo ni nchi tu.
Amekosa kujua kwamba pale Vihiga County alone we have 7 water projects zinaendelea the whole Vihiga. Mtu anakuja anadanganya hapa hata hajaona hiyo maneno.
Seven Side gani? Seven taps. Seven taps the whole county.
Tunataka tuwaambie Mr. Speaker, na hatutaogopa.
Oi.
Tuliambia mheshimiwa kwamba yeye afanye tu kazi. Hii watu wajiwaambia hawa watu kama Kiberega najua hawako na kina Willis hawa Kisii hawa unajua wamepotea.
Wewe si mniachie nirudi hapo. Ah, hapana.
Tutang'ang'ana nao, tutang'ang'ana nao hapa hivi mundu kumundu.
Tuko hapo anaongea lugha chafu sasa.
Lastly,
Ako tu sawa, tadili na yeye.
Mr. Speaker, lastly, nimesikia watu wakisema kwamba oh, kura tutatanguka kura, lakini mimi nashindwa.
Spika, uniache nirudi hapo.
Nyinyi na huyu Matiang'i wenu, nyinyi mnamjua siasa ya Kenya vile inaendanga. Hawa watu wanawadanganya hii watu wa mlima. Mimi siogopi kusema watu wa mlima kwa sababu hawa wa mlima ni watu mashabiki wangu. Mimi nimeoa, so hata nikisimama hapa nikisema ukweli msinipinge.
Kwa hivyo hii ni kura ya Matiang'i.
Mlima number 1, Mr. Speaker, hizo kura zetu tunasikianga, hizo kura tunasikia kwamba watu wanaamuka, wanaenda wanavote, wanarudi kwa makaburi.
Wacha personal.
Hiyo mwaka 2027 haziko. We want to clean that register na tunataka kuwapatia kura zenu zenye mnafaa mpate.
Hapo sawa.
Na 2027 tutaonyesha kwamba sisi ndio magwiji.
Oi.
Asante sana Mr. Speaker.
Spika, hata nirudi huko bwana.